Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Naam, ikiwa leo ni siku ya tatu tangu kutokea kwa maafa ya ajali ya ghorofa kuporomoka pale Kariakoo. Timu ya PMTV tumewasili hapa katika hospitali ya taasisi ya mifupa hapa Moi. Tumekuja kuzungumza na wahanga waliokuwepo katika ajali hii, watuambie hali zao kiujumla, maendeleo yao na neno lao ni lipi mara baada ya kutoka salama salmini. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma ya kamera yuko Alex. Twende tukazungumze nao. Kaka, habari yako?
Nzuri nzuri nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Norbert Oswald Mlelwa.
Nani?
Norbert Oswald Mlelwa.
Mlelwa. Hali yako kwa sasa unaionaje? Tofauti na mara ya kwanza ulipokuja.
Hali yangu kwa ujumla ni nzuri, tofauti na mara ya kwanza nilivyokuwa. Nilipokuja kwa mara ya kwanza baadhi ya viungo vilikuwa havifanyi kazi, lakini saa hizi mpaka kufikia saa hizi kiungo ambacho hakifanyi kazi ni mkono tu, ila miguu yote nafanya kazi na mkono wangu huu mmoja nao nafanya kazi, bado ni mkono mmoja tu.
Ulikuja ukiwa una hali gani ya viungo? Kwa maana nini kilikuwa kinauma zaidi?
Ilikuwa inauma miguu yote miwili na mikono yote miwili. Saa hizi miguu yangu yote miwili ina uwezo wa kufanya kazi na mkono mmoja unaweza kufanya kazi, bado mkono mmoja.
Ambao ndio huu hapa.
Huu mkono wangu una uwezo wa kufanya kazi. Ambao una uwezo wa kufanya kazi ni mkono wa kulia tu basi.
Sawa sawa. Pole sana.
Asante sana.
Okay, pale Kariakoo wakati ajali ile inatokea, wewe ulikuwa ukifanya shughuli gani maeneo haya?
Mimi pale ni kijana wa dukani ambaye nilikuwa nafanya biashara. Ndo ile ajali inatokea, mimi nipo ndani. Nipo ndani ya jengo. Nilikuja tu kushtuka tu jengo limeporomoka. Sikuelewa lili wala lili. Yaani kama tu kitu kimeanguka ghafla.
Ukiwa ndani ya hilo jengo?
Nikiwa ndani ya hilo jengo.
Kabla ya ajali kutokea, kuna mazingira yoyote ulikuwa unayaona ambayo yalikuwa pengine yalikuwa hayako sawa?
Mazingira yalikuwa sawa, yani yalikuwa sawa safi kabisa. Kulikuwa tu na marekebisho chini underground, marekebisho madogo madogo, tukashangaa jengo tu limeporomoka ghafla.
Ground kulikuwa kuna marekebisho.
Kulikuwa na marekebisho madogo madogo.
Kulitokea matetemeko ama kitu gani mpaka jengo sasa likafikia hatua ya kuporomoka kabisa? Kutokea hali gani?
Hamna kutokea tetemeko wala nini. Sisi tukaja tu kushtuka linaporomoka jengo katika service zao kule chini walizokuwa wanazifanya.
Na wewe unasema ni kijana ulikuwa unafanya biashara pale? Ndani ya lile jengo.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Umetoka ukiwa salama salmini na mpaka sasa hali yako umesema unaendelea vizuri. Pengine ushauri wako ni nini kwa serikali na watu wote waliofanya jitihada za nyinyi kutoka salama?
Kwanza napenda kumshukuru Mungu, yani kwa jinsi wa Tanzania tulivyo wamoja kwenye shida, napenda sana kumshukuru Mungu. Ndio Jumamosi nimekuja kuamini kuwa Watanzania kwenye shida tunaungana, tunakuwa kitu kimoja. Sikutegemea kuwa mimi sehemu niliyopo kama nitakuja kutoka nikiwa hai, lakini nimeweza kutoka nikiwa hai. Mimi niseme uongo, mimi nashukuru sana Watanzania wenzangu, wamejitahidi, wamepambana mwanzo hadi mwisho na kuja kutoka. Hiki kikosi cha zimamoto na uokoaji hiki mpaka sasa mimi bado sijaelewa kinaokoa nini hiki.
Kwa nini?
Mimi si nashindwa kuelewa. Wanaweza kafika sehemu hawana vifaa, wao wanafika tu kama walivyo tu, yani kama wanafika kuangalia tu tukio linavyoendelea basi.
Kwani pale palikuwaje mpaka unazungumza kwamba vifaa pengine wanakuja wao kuangalia tu eneo la tukio lilivyo?
Mimi kwa sababu mimi mpaka walinichomoa ndani walikuwa ni raia tu, raia wema tu. Napo yani maongezi yao yote mimi nipo mule kwenye ile shimo, mimi nilikuwa nasikia vizuri. Raia tu anasema jamani toeni mawe kwa kasi. Palikuwa na polisi tu pale anasema a watoe mawe watu wachache. Sasa watoe mawe watu wachache kati mule tumekandamizwa na mawe. Anasema toa mawe watu wachache. Lakini raia tu kulingana na upendo wao wametoa mawe faster sana, yani ndani ya masaa 5. Kwanza sikutegemea jeshi labda la zimamoto na uokoaji, hata inachookoa yani mimi sikioni zaidi ya raia. Raia kama raia, tuseme uongo, raia wanajitahidi sana sana. Raia likitokea tatizo ndio mtu wa kwanza kabisa kumuokoa raia mwenzie.
Wakati hali ilikuwaje wakati upo ndani kule shimoni ambapo maporomoko kabisa ya ghorofa yalikuwa huko? Yaani hali yako ilikuwaje? Ulikuwa unawaza nini kwa wakati ule?
Kwa wakati ule mimi nilikuwa nafikiria tu kufa, nilikuwa sifikirii chochote kile. Kwa sababu nilikuwa kwenye hali mbaya. Kwa sababu nilibanwa bega, nikabanwa hasuna vifusi bimu nzima. Bimu la juu lile lote lilishuka lile. Nikabanwa bega, nikabanwa na mguu. Yaani kupumua tu kwa shida. Alafu kwa nyuma yangu kidogo alikuwa jamaa yangu ambaye ni kama blaza wangu. Blaza wangu mwenyewe sielewi saizi yuko wapi, maana walisema tu yuko Amana. Sasa sielewi kuwa kweli yuko Amana kwa sababu nimeuliza kwa mara ya mwisho wanasema ni mzima yuko Amana.
Ina maana wakati ajali inatokea ulikuwa na ndugu yako ambaye ni kaka yako, mnafanya naye biashara sehemu moja?
Tupo sehemu moja.
Ndio. Ambaye taarifa zake mpaka sasa hujafanikiwa kuzifahamu.
Sijafanikiwa kuzifahamu kiujumla.
Sawa, pole sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mgonjwa ambaye binafsi anamshukuru Mungu kwa hali yake kwa sasa. Amefika hapa akiwa hajitambui, viungo vyake vya mwili vyote vilikuwa vinamuuma, alikuwa hayuko sawa kabisa. Mpaka kufikia hapa anasema anamshukuru Mungu kwa kuweza kutetea uhai wake, lakini alipata majanga hayo akiwa na ndugu yake ambaye mpaka sasa hivi hafahamu hali yake inaendeleaje, na anasikia taarifa kwamba yupo katika hospitali ya Amana. Endelea kusalia na PMTV, tupo hapa kuhakikishia kwamba taarifa zote ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii, lakini pia tumefika mpaka hospitali na timu nyingine PMTV iko pale Mnazi Mmoja kwa ajili ya shughuli nzima ya kuweza kuaga miili ambayo Mwenyezi Mungu amechukua roho zao, na sisi kama PMTV tunatoa pole na tunaendelea kusema roho za marehemu wote waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu aendelee kuzipumzisha kwa amani. Jina langu ni Betha Mswaga, nyuma kamera yuko Alex.